So moja kwa moja tunaanza kukanda. Mimi natumia mixer, unaweza ukatumia mikono, haina shida. So inapofikia stage kama hii hapa, yale mafuta yako ya mgando unagawanya mara mbili. Mara ya kwanza utayaweka hapa, alafu utaacha ngano yako ijikande ikiwa pamoja na haya mafuta. Ikishakuwa tayari unaweka awamu ya pili, na hii ndo stage ya mwisho ya kukanda mkate wako. Kwa mkate wako utaenda kujikanda na mafuta vizuri. Hapo utaacha ujikande mpaka mwisho utakapokuwa tayari. So mimi ngano yangu iko tayari, ninaenda kuitoa. Sitakwambia ukande muda gani kwa sababu tumetofautiana vifaa vya kukandia, lakini nataka nikuonyeshe texture ya ngano inatakiwa iweje mwishoni, na ndo kama hivyo hapo unavyoiona ni ulaini fulani mzuri. Kwa hii recipe ambayo nimekupa unatumia, lazima upate matokeo kama haya. Kwa hiyo ngano yako ya mkate inakuwa iko tayari kama unavyoiona hivyo nzuri.